Ni muhimu tarehe 23 mkaishika vizuri zaidi kwamba tarehe 23 ya mwezi wa 8 tulikuwa wangapi kwa wakati huo, kwa siku hiyo. Makarani wetu watakuja, naomba makarani wetu wakifika wasimame hapa waone vizuri. Watapita kwenye kata zetu. Sisi halmashauri ya mji wa Nanyamba tuna jumla ya kata 17, tuna jumla ya mitaa 9 ambayo ndani ya mji huu, tuna jumla ya vijiji 87, tuna vitongoji 324 na kila kitongoji kina mwenyekiti 324. Kila kijiji kina mwenyekiti 87, kila mtaa una mwenyekiti wako 9, kila kata kuna sabu ya mheshimiwa diwani. Utaratibu wa sensa, mwenyekiti wa sensa, mwenyekiti wa kamati ya sensa ngazi ya kitongoji, mwenyekiti wa kitongoji, ngazi ya kijiji, mwenyekiti wa kijiji, ngazi ya kata ni mheshimiwa diwani wa kata husika, ngazi ya halmashauri mkurugenzi na kamati yake ya ufundi, ngazi ya wilaya ni mheshimiwa mkuu wa wilaya, ngazi ya mkoa mheshimiwa mkuu wa mkoa, ngazi ya taifa ni mheshimiwa rais, lakini amekaimisha kwa mheshimiwa waziri mkuu. Kwa kazi yetu, kila mtu kwa nafasi yake akahamasishe wananchi wakahesabiwa.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwa majina naitwa Alhaji Mkwelele, diwani wa kata ya Namtumbuka, halmashauri ya mji wa Nanyamba. Kwa namna moja au nyingine, kwa jinsi nilivyopokea swala la sensa kwenye kata yangu ya Namtumbuka, nimeshaanza mikutano ya hadhara kwenye vijiji viwili, kijiji cha Likwaya lakini kijiji cha Namtumbuka shuleni.
Kwa jina naitwa Salima Maulidi Liambi, ni diwani kata ya Kianga. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwanza nipende kukuthibitishia kwamba kata ya Kianga tuko vizuri na wananchi wangu wa kata ya Kianga wamepokea vizuri kwenye jambo hili la kitaifa, hasa hili la kuhesabu sensa kwa nafasi yao.
Sensa oye! Mimi naitwa Samri Abdalla Mlungamo, diwani wa kata ya Milango Minne. Sensa ya watu na makazi Milango Minne tumejiandaa vizuri na tayari wenyeviti wangu wote wa vijiji wameshapewa taarifa kwa ajili ya kuandaa mikutano. Kesho naanza na Mkumwanano na taarifa hiyo wanayo, maandalizi yamekamilika. Na kesho kutwa anaenda na vijiji vinne nikifuatana Mheshimiwa mbunge wa halmashauri ya mji Nanyamba Bwana Abdalla Dadi Chikota.